Habari gani mwana Azam FC, karibu katika wasaa wetu wa kutamba ki HD kupitia kioo ang'avu cha Azam Sports 1 HD hapa hapa Azam TV. Leo ni siku nyingine tunakutana hapa kupeana habari moto moto kuhusu chama letu bora kabisa Azam FC TV.
Sidibe! Watu Afriki kinaonekana hapo kwenye uwanja wa Azam Complex. Nilijiuliza anapiga moja kwa moja ama la.
Karibu mwana Azam FC kwenye kipindi chetu maalum kwa ajili ya timu yetu bora ya Azam FC, vinara wa kudumu wa ligi kuu kwa miaka miwili mfululizo 2023 2024. Leo hii vinara tunakuletea mabao yetu 10 bora tuliyofunga kwa msimu huu kati ya mabao 31 ambayo tumefunga hadi sasa. Karibu sana.
Wanakula ice cream tamu ya maziwa.
Namba 10 ni bao la Eid Seleman Nado dhidi ya Tanzania Prisons Agosti 28, 2023 dimbani Azam Complex.
Weka cross ndani huko.
Sio tu namna Nado alivyolimalizia, lakini upishi wake, hasa maarifa haya ya Gibril Sillah kwenye kumtoka mlinzi huyu na pasi aliyoitoa.
Kufunga katika mchezo kombe la shirikisho barani Afrika, anafunga katika NBC Premier League kwa mpira mzuri wa Prince Dube. What a pass and what a finish! Ndivyo inavyokuwa mapema kipindi cha pili.
Namba 9 ni bao la Nathan Chilambo dhidi ya Tanzania Prisons Agosti 28 dimbani Azam Complex. Bao hilo la mbali lililotokana na jishuti la mguu wa kushoto kutoka kwa mtu anayetumia zaidi mguu wa kulia, Nathan Chilambo aka Chila Boy.
Chilambo. Na sasa Azam FC goli 3, Tanzania Prisons 0.
Namba 8 ni bao la mkwaju wa adhabu ndogo la Sheikh Sidibe dhidi ya Singida Big Stars, timu ambayo sasa ni Singida Fountain Gate.
Haya, Zaid pamoja yuko chini, lakini bado anamiliki mpira ule. Naam, anasema sasa ni free kick kwenda Sheikh Sidibe, beki wa kushoto Azam FC, kama mpima viwanja. Sidibe! Watu Afriki kinaonekana hapo kwenye uwanja wa Azam Complex. Nilijiuliza anapiga moja kwa moja ama la. Kumbe aliona Beno Kakolanya alivyokaa, inatoka fataki la maana hii.
Sidibe alivua jezi kushangilia bao lake kwa kuonyesha ujumbe fulani. Namba 7 ni bao la Kipre Junior dhidi ya Mashujaa Novemba mosi 2023 dimbani Lake Tanganyika mjini Kigoma.
Umenyunyizwa mpira upesi upesi, Gibril Sillah, mpira wa kurushwa ule umenyunyizwa ndani kule, chuma.
Mpira wa kurushwa haraka haraka wa Lusajo Mwaikenda aliyopokea kutoka kwa Yusuf Dabo ukamfikia Gibril Sillah aliyeupeleka kwa Kipre Junior na kuzaa bonge moja la bao.
Kipre Emmanuel Junior anawaambia Mashujaa, unajikuta mtemi kwenye eneo lako kwa sababu tu hujakutana na watemi. Wanaionja ice cream, nyam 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 nyam, wanakula ice cream tamu ya maziwa. Bao moja tamu kweli kweli. Angalia Gibril Sillah hapa alifanyiwa madhambi, mwamuzi akaipeta ile, wakaanza upesi upesi, wakashindwa control. Alipokuwa ni kwenye eneo la kuotea, lakini wakati huu mpira wa kutupwa alikuwa kwenye eneo sahihi, akanyunyiza ndani ile, akaizima kama ambavyo imekuja. Wacha kujifanya mtemi bwana we, ni hujakutana tu na watemi.
Bao la 6 linatoka kwenye mchezo huo huo dhidi ya Mashujaa lilofungwa na Gibril Sillah akipokea pasi ya Faisal Salum Feitoto na kuchana nyavu.
1, 2, 3,
Unakumbuka hii nyavu ilivyochanwa? Tazama hapa.
Namna gani nakwenda kukaa kwenye kamba ikitoboa nyavu ile. Nilikwambia Azam Football Club wanaandika chuma ya pili hapa. Mpira umetoboa nyavu ule, umekwenda moja kwa moja kwenye kamba, ulicheza kwenye nyuzi 90. Hashim Ibwe anajaribu kuambia tunamaliza, wananyonga, wanachinja. Pasi moja Hasanati, pasi shata shata inamkuta Gibril Sillah, anauzungusha ule mpira. Hakika mpira umejaa kwenye kamba barabara. Ni bao lisilokuwa na shaka yoyote la Gibril Sillah, ulimshinda mlinda mlango.
Ukapenya penye kwenye nyuzi 90, wakiandikisha bao la pili. Vijana wa mapigo na mwendo sasa wanakula ice cream nzuri ya embe, tena wanaimung'unya nyam nyam nyam. Chuma ya pili.
Bao la tano lilifungwa na Lusajo Mwaikenda dhidi ya Mtibwa Sukari, akiunganisha kwa kichwa cross maridadi ya Faisal Salum dhidi ya Mtibwa Sugar.
Ndani ya Moa Jibril Sila anasogea nayo pembeni, imewekwa Faisal Lusajo Elukaga Mwaikenda, cross maridadi kutoka kwa Faisal Salum Abdallah, na amekwenda moja kwa moja kwa mwalimu wake Yusuf Dabo. Watu wanapiga upara ule wa mwalimu Yusuf Dabo. Bila shaka kama walipinga hivi, kama sitofunga ama nikifunga na kuja kupiga upara huo. Yusuf Dabo akiwa anagombewa na wachezaji wake. Bao zuri sana anafunga, bao zuri sana wanafunga Azam FC, bao la tatu. Tazama pembeni, Faisal aliutengeneza akawaangalia wenzake wako wapi, akaiweka katikati, akaenda nayo kama ilivyo Lusajo Elukaga Mwaikenda.
Tuambie hisia zako baada ya kufunga goli la kwanza msimu huu.
Hisia za kufunga goli zinakuja baada ya timu kupata ushindi, kwa maana ya timu kama timu ninakopo na malengo yake, na timu kama timu ninakopo na malengo kushinda kila mchezo. Hiyo ya mimi kufunga ninakuja kuwa ya pili baada ya timu yangu kupata ushindi. Kwa hapo ndo ninaangalia kumbe na mimi nilifunga. Mimi binafsi nilijipata faraja sana kuisaidia timu yangu kupata ushindi, na mimi nikiwa nimehusika katika moja ya goli. Ni jambo zuri.
Kufunga jambo moja, lakini aina ya ushangiliaji ulioonyesha ndio ilikuwa jambo la tofauti sana. Umefunga goli, watu wengine huwa wanapenda kushangilia kwa yule aliyotoa assist labda au kwenda kwa mashabiki, wewe moja kwa moja kwa kocha. Nini kilikuwa nyuma ya ile?
Kwa kwanza nilipende kwanza kumshukuru sana mchezaji mwenzangu Faisal Salum. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ni anaweza sana kupasia na ni mchezaji mzuri katika timu yetu. Pili, aina ya ushangiliaji niliyoshangilia ni kuna vitu mwalimu waga nini anatuelekeza hususan wachezaji wa pembeni, kwa maana kuna muda mchezaji wa katikati ni anaweza kufanya mkimbio wake pembeni. Kwa hiyo na huko pembeni ndio tunapokaa baadhi ya wachezaji wa pembeni. Kwa hiyo huyo mtu atakayefanya movement kwenda pembeni, ina maana wewe ndio ni unayemuona kwamba kuna mwenzangu nini anakuja. Kwa hiyo unatakiwa ni exchange naye, wewe uende kwenye position aliyotoka. Na kama nini umeona goli nililofunga ni pasi ilikuja ni nilitukuta sehemu moja tupo wachezaji wawili, mimi na Fei. Kwa hiyo Fei alikopo kaiacha space ambao aliotakiwa kuwepo yeye. Kwa hiyo mimi nikaona huu mpira mchezaji mwenzangu kashakuja kwangu, mimi basi hapa sina budi ku interchange naye kwenda kwenye space yake. Na Mwenyezi Mungu mkubwa, Fei kampa maarifa makubwa. Kaupiga mpira vizuri, umejaa wavuni. Sasa katika situation kama hizo, na mwalimu alikuwepo nini anasisitiza sana wachezaji wa pembeni, hususan mimi. Kuna muda nini ananiambia ongezeka kwenye box, nini unaweza nini ukafunga, na ninaweza kusema maneno yake nini amelipa, nimeenda kumrudishia kile alichonipa.
Namba 4 ni bao la kuzungusha la Prince Mpumelelo Dube dhidi ya KMC Disemba 7, 2023 dimbani Azam Complex Chamazi.
Edward Charles Manyama imekataa Msindo, amekaa vyema. Boniface Maganga anacheza na Gambo Ismail. Mali amefanikiwa kuichukua sasa. Kipre Junior kaiweka pembeni, Dube! Prince Mpumelelo Dube anaukwamisha katika zile neti za KMC na kuwatanguliza Azam FC. Bao zuri, bao ambalo amechagua na kupeleka pembezoni mwa mlinda mlango Wilbard Maseke. Ilikuwa inaonekana tu ni swala la muda walipo KMC. Tazama Kipre Junior aliiweka kwa Prince Mpumelelo Dube, akafunga vile ambavyo amekuwa akifunga katika staili ya namna hiyo Prince Dube, na kuwatanguliza Azam FC. Alipeleka mbali mno, alijaribu kutazama na kufuata ule mpira Wilbard Maseke, lakini wapi, bao ni moja kwa Azam. KMC hawajapata kitu.
Kigoma iko ama supporters wa Azam FC mwanzo mwisho wakiwa wanashangilia na staili ya kucheza ile.
Bao namba 3 limechukuliwa na mabao mawili.
Tanguliza Azam FC,
Kwanza ni bao la Sospeter Bajana dhidi ya JKT Tanzania Novemba 24, 2023 dimbani Azam Complex.
alipeleka mbali mno, alijaribu kutazama na kufuata ule mpira Wilbol Maseke, lakini wapi, bao ni moja kwa Azam.
Bao hili la mapema zaidi mnamo sekunde ya 55 linapatikana baada ya pasi 16.
Mwamuzi Heri Sati, mwamuzi wa kati, akiwaambia sasa vijana kazi ianze. Mchezo wa ligi kuu ya Tanzania Bara, Azam dhidi ya JKT Tanzania katika uwanja huu wa Azam Complex Chamazi, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, sehemu ambayo imetulia, ina utulivu, sehemu yenye kupendeza.
Hebu hesabu mipasi hiyo kwanza, kisha ona jishuti la Sospeter Bajana.
Yahya Zaid Omar, Edward Charles Manyama, Ulama Idsalam Kidedea, niko hapa kukuletea kile ambacho kinajiri kwa muda wote wa dakika 90. The Blues JKT Tanzania uso kwa uso na Azam FC. Sospeter Bajana shautuma mpira pembeni huko, Msindo jaribu kuingia nao ndani, Gaudens kwa Sospeter Bajana! Sospeter Bajana, Sospeter Bajana mapema mno, dakika ya kwanza tu, kama niliona tu wakati ananyoosha ule msuli. Sospeter Bajana anawatanguliza Azam FC bao la mapema sana. Pasi ile kutoka kwa Msindo, pasi ya Gaudens, shuti ile ambayo imekwenda moja kwa moja imemshinda mlinda mlango wa JKT Ismail Saleh. Hawa ndio Azam FC wanatafuta tena zile tano.
Anacheza mpira kwa kichwa, wanaondosha mbali. Mifumo ya kileo hiyo, mifumo ya kisasa. Faisal ameutenga pembeni, udhibiti Azam tena. Faisal, Pascal Msindo, Daniel Amoah, taratibu. Daniel Amoah tengwa pembeni huko kwa Lusajo, pasi nzuri imepokelewa na Idi Naldo. Akaminko, Nado tena, Akaminko, Mwaikenda, Dube, Prince Dube amewacha mpira ule umenyanyuliwa juu katika nafasi. Prince Dube anaweka setup nzuri, Lusajo! Ni Pascal Gaudence Msindo ndiye anayeandika bao la tatu kwa Azam FC na anawasalimia habari zenu, habari zenu, habari zenu. Ni Azam FC wanaandika msumali wa tatu hapa Kaitaba. Kazi nzuri hii. Azam supporters wanafurahi wakiruka wakiimba, ni kwamba biashara inakwenda vizuri mpaka sasa. Dakika mbili zimeongezwa. Bao safi sana wamefunga Azam. Setup mzuri, nafasi ambayo imetengenezwa. Angalia namna ambavyo alitengeneza ramani ya vita. Prince Dube akaipeleka, Faisal akainyanyua, ikamkuta tena Dube akamtengea Gaudence Msindo Pascal. What a finish, what a build up. Wanaandika bao safi mno Azam. Pascal Msindo wamemlea wenyewe,
Namba 2 ni bao la Faisal Salum dhidi ya Kagera Sugar lililotokana na pasi Hasanat ya Eid Seleman Nado na kufungwa kwa jishuti la kuua mwizi.
nyanyuliwa mpira ule juu, kwenda kucheza kwa kichwa na Kabumba inaendelea advantage katika nafasi.
Mwizi kafa bwana.
Ni Faisal Salum Abdallah Feitoto anaandika bao la kwanza la kideo, bao la television, bao lenye hadhi ya juu, bao la standard gauge. What a goal! Ni yule yule Faisal Salum Abdallah kwa mara nyingine tena anaendelea kuthibitisha kwamba yeye ni bora, na anathibitisha kwa namba, namba zinaongea. Yeye huwa anasema tu Mungu ni mkubwa, na huwa anashukuru alhamdulillah, lakini namba ndio zinathibitisha juu ya ukubwa wake. Mpira mzuri, pasi nzuri, fashion pass, akaiunga moja kwa moja. What a goal! Ukamshinda golikipa Ramadhan Chalamanda. Bonge moja la bao, bonge moja la bao analifunga Faisal Salum Abdallah Feitoto.
Na linakuwa bao lake la 8 ili katika orodha ya mabao ambayo amepachika.
Goli la ufunguzi limefungwa na Zanzibar Finest Philosophy Fei Toto. Faisal, mambo vipi? Kuna muda ilidunda alafu ikanasa kaka, ni utaratibu.
Taratibu wewe unajua, ikikaa vizuri kama kawaida tunapeleka. Ikikaa vizuri watafurahi.
Bao nambari 1 ni bao la Kipre Junior dhidi ya Mtibwa Sugar Novemba 24 dimbani Azam Complex. Bao hili lililotamba Afrika nzima litabaki kuwa zawadi kwa Azam FC kwa maisha yote. Hili ni bao la tatu kwa Kipre siku hiyo na akaondoka na mpira wake. Hili ni bao ambalo linaweza kufuta chunusi uso mzima, na hili ni bao ambalo ukienda nalo popote, benki yoyote, unapata mkopo. Bila shaka umefurahia mabao haya kutoka kwa chama lako pendwa lililopo kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara.
Na akiwa anazungumza kwa Bahamini, Kipre Junior anarudi kwa kasi hali ya juu mno. Alitoka akawafukuza, wakamfuata, wakakubali wote, akabaki na Yasin Mustafa Salum, lakini alimwangalia Mohamed Makaka wapi amesimama, akauweka ndani ya net. Miongoni mwa magoli matamu na mazuri yanafungwa hapa Chamazi. Inawezekana ni miongoni mwa magoli ambayo yatabaki katika historia kwake Kipre Junior. Hat-trick ya maana mno anafunga. Hat-trick kubwa sana anafunga. Na hat-trick ya tabasamu kwake Kipre Chiaguri Junior. Bao la tatu.
Basi wakati ukiendelea kufurahi na kuacha na marudio ya bao la kuombea mkopo la Kipre Junior.
Anaondoka nayo Kipre.
Ciao.
Kipre na mali na watu watatu peke yake, Kipre anapita. Kipre Junior anaondoka tena. Weka mpira moja nane ukuta kwa Kipre Junior. Hat-trick. Hili ni bonge la bao. Hili ni bonge la bao ambalo linafungwa. Hawaamini. Azam FC. Mwenyekiti wa Azam FC Nasser Idris amesimama na akiwa anazungumza kwa Bahamini, Kipre Junior anarudi kwa kasi hali ya juu mno. Alitoka akawafukuza, wakamfuata, wakakubali wote, akabaki na Yasin Mustafa Salum, lakini alimwangalia Mohamed Makaka wapi amesimama, akauweka ndani ya net. Miongoni mwa magoli matamu na mazuri yanafungwa hapa Chamazi. Inawezekana ni miongoni mwa magoli ambayo yatabaki katika historia kwake Kipre Junior. Hat-trick ya maana mno anafunga. Hat-trick kubwa sana anafunga. Na hat-trick ya tabasamu kwake Kipre Chiaguri Junior. Bao la tatu.
Na basi hayo ndiyo tuliyokuandalia kwa leo. Hadi safari nyingine, kumbuka Azam FC, timu bora, bidhaa bora.